Nilikupa nafasi ya kutafakari ili uweze kukumbuka kitu gani umesahau, lakini bado umekuwa na kichwa kigumu sana Mahuna. Nimejaribu kuyapoteza magari yako ili ujaribu kukumbuka, lakini bado unakuwa mgumu sana. Nimekupa adhabu ndogo sana, lakini kitu ulichokisahau ni kioo. Najua tayari umebeba nguo, lakini kioo ni muhimu sana kwa ajili ya kutimiza hiyo kafara. Acha uzembe Mahuna. Ukirudia uzembe huu nitakuangamiza. Rudi ndani ukachukue kioo kile.
Ninaumia, ninaugulia nafsi. Kuingia ni rahisi, ila kutoka ni ngumu.
Lozi, Lozi, we Lozi, Lozi.
Niliamini kuwa pesa yaweza nunua kila kitu, kumbe pesa hawezi kununua furaha. Tena pesa hawezi kununua amani. Nimetambua leo kwamba dunia duara.
Lakini kuna sharti moja. Hakikisha unapotumia kioo kile kisivunjike. Umenielewa nadhani.
Mlango mbona haufungui mimi?
Usiwaone wale wenye magari ukaumia, tena usije huzunika sana ukahisi Mungu amekusahau. Never, never. Usichokijua ni kwamba hata wenye nazo wanajuta kuwa nazo.
Oa, rudi kwenye bajaji.
Tena huwa inafika wakati wanalaumu kupita shotikati. Usijetamani kupata mali za kafala, kula kidogo ulizike, ukifosi ni hatari. Kula kidogo ulizike, ukifosi ni hatari. Wanadamu ndani ya dunia wana siri nyingi majumbani. Mungu akisema aweke hadharani, haki ya Mungu tutakimbizana. Utasikia.
Mbona haiwaki? Mbona haiwaki bajaji jamani?
Ninaumia, ninaugulia nafsi. Kuingia ni rahisi, ila kutoka ni ngumu. Ni nani anayeweza kuyaona machungu yaliyo ndani ya nafsi yangu?
Oa, washa bajaji.
Lakini kaka. Sasa kaka, geti mbona limefungwa?
Linafunguka sasa hivi. Angalia kule.
Mbona umelala hapa? Kitu gani kimekutokea?
Madam, nilikuwa nimelala chumbani. Baada ya hapo niliamka. Nikaangalia nguo zangu sikuziona. Nikaanza kuzitafuta. Sasa wakati natoka nikajikuta nimegonga na kichwa ghafla. Nikaanguka chini.
Mama, utapona tu. Mungu yupo.
Hapana mwanangu, mimi ni mtu mzima na ujua ugonjwa wa heri na usio wa heri. Mwanangu, huu ugonjwa unaonekana sio wa heri, lazima utaniua tu.
Hapana mama, utapona. Yote ni kwa sababu sina fedha kupeleka Muhimbili hospitali kubwa, lakini nakuahidi mama yangu, nitapambana kwa ajili yako mama. Mama, utapona. Lakini nakuahidi mama yangu, nitapambana kwa ajili yako mama.
Mwanamboge,
Naam kaka.
ili uweze kujiunga na chama chetu cha Freemason itakubidi ukubaliane na masharti utakayopewa. Sharti la kwanza kabisa, tutahitaji uweze kutoa kafara ya baba yako mzazi.
Baba, nina mwaka wa 3 sasa nimetoka kumzika baba yangu. Mtu pekee niliyebaki naye ni mama yangu.
Sio mbaya, utamtoa mama yako kafara, na baada ya hapo utakuwa tajiri mkubwa sana. Nafikiri ndoto zako za kutembelea magari zitakwenda sasa kutimia.
Mama, hapana. Yaani katika vitu ambavyo siwezi kufanya ni kumtoa kafara mama yangu. Kutakuwa na faida gani mimi kutafuta fedha? Siko tayari kumtoa kafara mama yangu. Labda kama kutakuwa na masharti mengine.
Mwanamboge, sasa kuna maana gani ya kunifuata na kuhitaji kujiunga katika chama chetu?
Hivi nikuulize swali kaka Mahuna. Hivi ulivyoniambia kwamba kutakuwepo na masharti, ulinipa taarifa kwamba itakuwa ni masharti ya kumtoa mamangu kafara? Hivi ninavyohangaika kutafuta fedha nizipate kwa ajili ya kumtibia mama yangu, sio kwa sababu mimi ndo nitumike kwa ajili ya kumtoa kafara mama yangu. Kwa hicho kitu siko tayari. Nimesema nimemaliza blaza. Kama umeshindwa kunisaidia basi.
Okay. Sikiliza nikwambie. Utakapofikiria na kukubali kumtoa mama kafara, basi utanitafuta.
Hapana, siwezi kufanya kitu kama hiki. Siwezi kumtoa kafara mama yangu. Hapana. E Mungu, kwa nini unanipa majaribu makubwa kiasi hiki?
Yeah. Yeah. Oh na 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 na. Majuto ni mjukuu, leo naelewa haya nayopitia.
Huwezi elewa.
Wife, mbona mnanichanganya wote? Kwani huko kliniki wanasemaje?
Mume wangu, madaktari wamesema mtoto amehama kutoka kwenye mfuko wa kizazi. Kwa hiyo tukichelewa kwenda hospitali kubwa nitapata kansa ya kizazi.
Utamtoa mama yako kafara, na baada ya hapo utakuwa tajiri mkubwa sana. Nafikiri ndoto zako za kutembelea magari zitakwenda sasa kutimia.
Tamani ile furaha
Hivi Blaza Mahuna, hakuwezi kukawa basi hata na njia nyingine mimi nikapata mafanikio kuliko kumtoa mama yangu kafara?
nayo
Eh?
Nimekwambia utakapofikiria kumtoa mama yako kafara, chochote utakachokihitaji katika maisha yako,
ipote.
Mke wangu, lazima nifanye kitu kwa ajili yako wewe na mama.
Ninaumia, ninaugulia nafsi. Kuingia ni rahisi, ila kutoka ni ngumu. Ni nani anayeweza kuyaona machungu yaliyo ndani ya nafsi yangu anipunguzie? Oh, nani anayeweza kuyaona machungu yaliyo ndani ya nafsi yangu anipunguzie? Niliamini kuwa pesa yaweza nunua kila kitu, kumbe pesa hawezi kununua furaha. Tena pesa hawezi kununua amani. Nimetambua leo kwamba dunia duara, tena dunia ni tambara bovu. Oh, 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 oh. Yeah.
wala sio mafuta. Nimeshalijua tatizo. Ukiwa na mimi usihofie kitu chochote kile.
Kwa hiyo sasa hapa nifanyeje?
Njoo uwashe bajaji. Weka funguo, washa bajaji.
Sasa ni mafuta lakini.
Habari yako kaka?
Salama.
Namshukuru Mungu mimi ni mzima. Safari yangu ilikuwa ni kuja nyumbani kwako.
Oho. Na imani sasa utakuwa umekubali kumtoa mama yako kafara, kwa sababu tangia siku ile nilipokuambia ili uweze kumiliki pesa, majumba na magari, lazima ukubali kumtoa mama yako kafara. Ulitoka kwa hasira kubwa sana na haukutamani hata kuniona. Kitendo cha kunitafuta mie, na imani sasa utakuwa uko tayari. Si sawa Mwanamboge?
Kiukweli kaka, nipo tayari saizi. Sina ninachohofia. Naomba tu nisaidie kakaangu.
Mwanamboge, kwa kuwa umekubali kumtoa mama yako kafara, mimi naamini utaagana na umaskini wote. Na si hivyo tu, dunia yote utaiona sawa na kijiji kidogo ambacho unaweza kuzurura kwa siku hii moja.
Furahi sana kaka.
Sawa.
Samahani kidogo niwasiliane na simu.
Haina shida.
Halo. Halo wife. Halo. Unasema? Unasemaje? Wewe, ebu acha utani bwana wewe. Mama amefariki.
Ulale salama mama, ulale salama, ulale.
Bora kidogo kilicho cha halali kuliko kikubwa chenye maumivu. Tujifunze kuridhika na maisha tulonayo. Tamaa sio mchongo, imenitoa roho. Nimeuza nafsi yangu kwa tamaa za dunia. Ona leo najutia, kwa uchungu ninalia. Najutia na nini mlilia.